Kipindi hiki cha Dini ya Haki, na kama unavyojua ada, katika hii awamu ya pili utapata fursa ya kuuliza maswali. Hivyo basi fanya halahala kabla awamu yetu itupe kisogo. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738 648881. Nitaendelea nawe hadi tamati. Dadangu Ramla amekwenda mkutano muhimu, lakini haina neno. Naamini mwisho wa siku tutamudu kufanikisha hii awamu vyema, na naamini mwisho wa siku utafaidika na maswali yako yatajibiwa na shehe wetu Sheikh Ofwale ambaye yuko tayari kujibu maswali yako. Hivyo basi ingia hewani kuanzia sasa. Nadhani tutapokea maswali alafu baadaye tumpe fursa ya kuyajibu moja kwa moja. Shehe wetu, karibu tena. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Niendelee kidogo au?
Naam, lakini naona simu tayari. Sasa sijui vipi.
Aya, sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani tunavyoendelea kupokea ndo utamalizia mada.
Naam. Naam.
Iqra FM, halo. Mwenzetu ametoweka, ila rejea tena kabla awamu yetu tupe kisogo. Namuona shabiki pia ametuma ujumbe wake, anatuma zake salamu, ametoa shukrani zake kwako na kwa dada Ramla ambaye sasa hivi yuko katika mkutano mwingine.
Mhm. Naam. Naam.
Anasema mada ya leo nzuri na amekushukuru kwa kuwafunza na Mwenyezi Mungu akulipe mema hapa duniani na kesho akhera.
Ndio. Naam.
Ni Aisha kutoka Kamulu.
Amin, amin. Sote inshallah. Shukran. Naam.
Iqra FM, halo.
Ya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Huu ni Ibrahim akiwa Ruai.
Ibrahim, karibu.
Akiwa Ruai na support kipindi na Mark 1 verse 17 to 21
Naam.
na Jeremiah 7 verse 1 to 4. Hapa Matthew 16 verse 18 to 20.
Naam.
Nataka mwalimu anielezee kama hiyo ni siasa kwa mujibu wa Revelation 2 verse 12 to 13, kwa mujibu wa Quran 2 verse 125 and verse 127. Kisha vile vile mwalimu nataka fafanue hiyo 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 Mark 1 verse 16 to 17.
Naam.
Nataka mwalimu afafanue hiyo shahada kwa mujibu wa John 13 verse 4 to 10. Kisa na sababu Mark 16 verse 15 waligeuza hiyo shahada wakarudisha kwa ubatizo.
Naam.
Naomba mwalimu aelezee zaidi.
Naam.
Asante.
Shukran.
Waligeuza hiyo shahada wakarudisha kwa ubatizo.
Naam, dakika naona jamani zimesonga. Hivyo basi ukiingia hewani uliza swali lako kwa ufupi ili bila shaka tupate muda wa kutosha wa kujibu hayo maswali yako. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wabarakatuh.
Karibu, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Huyu ni Ramadhani Mofat wa Embakasi. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Naam.
kwa sababu ya ndugu yetu huyo Ismaili ambaye ameitolea kazi ya Mwenyezi Mungu kuwa ni ndio kazi yake, kuliko wale wengine wasema kwamba lazima mimi siwezi kuacha kazi yangu ya kutafuta riziki ya dunia na ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ismaili ameifanya kazi hii kuwa ni kazi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amejitolea kwa vyovyote, awe kuna fare ya kupandia gari au hana, lakini akajitolea kwamba ni kazi anamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyoonekana. Lakini mimi naweza kumuunga mkono, naunga mkono kipindi hiki, na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanikishe kipindi hiki cha dini ya haki ambaye iliyofanya sisi tukasilimu tukaja katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakubali Qurani, tukakubali wito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kupitia Iqra tukasilimu sisi. Kwa hivyo mimi kenye naweza kumpongeza kwa sababu Ismaili alifanya bidii siku zile mpaka mimi kazi tukawa tunapishana na yeye mara kwa mara, hata nilikuwa najibu vibaya kwenye Iqra. Wakati huo Ramadhani Ali alikuwa hapo katika studio, alikuwa naoda wa kipindi wakati huo akiwa mtangazaji wenu hapo.
Mpaka akawa ananikatia simu akisema kwamba Ramadhani Moffat, yani alikuwa ananiita Moffat, alikuwa ananiita Ramadhani, Ramadhani kuja kupewa wakati wa sehemu. Alikuwa ya kwamba Moffat ukipiga simu saa zingine tusitumie matusi. Mimi nilikuwa natusi mpaka nikatusi Mtume, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe kwa sababu ni tusi, lakini niliposilimu basi Daudi niliwawacha nyuma pamoja na vile Gerson na wengine na wengine waliokuwa wanasema kwamba nimeenda katika upotevu, kumbe niliingia katika nuru ya Mwenyezi Mungu. Na hapa mahali mimi najivunia kabisa, nasema hivi kwa sababu ya Ibrahim Warwai alipopata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Ismaili hapo kutulingania sisi tukapata kujua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naomba hata kama nimechukua muda wa kuzungumza hili kwa sababu ya kwa wale ndugu zetu Waislamu wale wanaingia katika Uislamu wa dini, kwamba mimi katika watu wote waliokuwa washindani, mimi ndio nilikuwa mshindani. Hata ningekuwa napewa diploma ningekuwa mshindani mkubwa sana, kwa sababu Madina wakati ule ningesilimu watu walikimbia hapa kila wakaja wengi kuja kwa Ramadhani Mufti ya msilimu, na nikaacha akina Daudi mpaka leo hii Daudi wamebaki huko wakibishana. Mimi kama mimi Ramadhani Moffat ninajua kusoma na kuandika na nikajua ukweli nikauona. Kwa nini wao wanabaki nyuma? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaombea apate kuwamulikia, wapate kuona nuru wakuje. Hiyo ndio ujumbe wangu wa mwisho. Na ndugu yangu Ismaili, zidi kuangalia mbele tu moja kwa moja, usiache kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka mwisho, mpaka shahada ya ile ya mwisho ya maisha. Vile uliposema mwenyewe kwamba yenye kitaweza kunyamazisha isipokuwa kifo, lakini ukiwa uko hai ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Na wengine na wengine wakusupport. Shukrani.
Shukran. Shukran Ramadhan Moffat. Asema aliona ukweli akafanya maamuzi ya kusilimu.
Naam.
Endelea mpendwa msikilizaji kuuliza maswali yako. Namuona Abu Huraira pia ame tuma zake salamu, anasema anatupata loud and clear.
Naam.
Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Huraira.
Naam, Abu Huraira karibu.
Kwanza napongeza kipindi,
Shukran.
alafu napongeza Odhiambo. Kuna ile rekodi ilianza kutangaza, alitangaza kipindi iliyopita ya last week, akasema tarehe 8 mwezi wa 4 2024 Sheikh Ofwale alisema alimpea Korani. Na unaona Odhiambo ni mwanafunzi bora sana, anaweka rekodi zake clear. Na Sheikh Afwale alikoniwa na mwingine akajiita Odhiambo, akampea hiyo Korani. Sasa naomba Sheikh Afwale amtafute Odhiambo, ahakikishe amempea Korani ili hata na yeye aone nuru.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Ramadhan Moffat. Na mshehe wetu, naomba tu kwa ufupi umalizie mada, alafu tutaendelea kupokea maswali mengine.
Naam. Insha Allah.
Ehe.
Shukran sana.
Afwan.
Alhamdulillah, kwa hakika maandiko yale yametolewa hapa pamoja na aya za Qur'an, itatosha huo muda umesalia. Kwa hivyo bila shaka tutaingia moja kwa moja kuyajibu Maswali.
Naam. Maswali.
Naam.
Basi kabla uanze kujibu, wacha tumruhusu Mariam Mapangani aulize swali lake.
Naam, naam.
Iqra FM, hello.
Halo. Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Mariam.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kwanza ninapongeza kipindi kwa dhati.
Shukran.
Mwenyezi Mungu amufungulieni kila la heri inshallah duniani na kesho wenye kiyama.
Amin.
Amin.
Mimi nimepiga simu kwa sababu ya Odhiambo. Ninataka ustadhi asomee Odhiambo 6:5 kitabu cha Galatia na asomee Odhiambo kitabu 28 kitabu cha Mathayo. Na mimi niko na hakika na niko na hakika mimi Odhiambo alipatiwa kuruhani tukikuwa handa mzi kabla tujatoka handa mzi tukuje unda.
Kweli kabisa.
Odhiambo alipatiwa kuruhani na ustadhi.
Naam.
Kikwa kule anda mzi.
Naam.
Kweli.
Awache kukataa akisema chapatiwa Qur'ani. Alipatiwa Qur'ani na ustadi, mimi nikihona. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Shukran. Naam. Naomba uanze kuwajibu alafu baadaye kabla awamu ikamilike, ikiwa kuna mwingine atakuwa na swali atauliza.
Naam.
Ehe.
Alhamdulillah, bila shaka tutaingia moja kwa moja katika kujibu na swali. Andiko la kwanza kutoka kwa Ibrahimu ndugu yetu wa Ruai ni Marko 1:17, na kabla sijasoma hilo andiko nimekumbushwa shehe wetu alhamdulillah wa kipindi cha usiku Mustafa Marjan almaarufu Mzee wa Tala akiwa asikii vizuri, na inshallah dua zetu zimufikie na Waislamu vile vile wale wanasikiliza kipindi au wale mashabiki wa kipindi cha usiku vile vile wanaombwa wamfanyie dua shehe wetu, manake alikuwa mgonjwa last week, hakuingia kwa kipindi na hivi sasa hatujajua hali yake, lakini inshallah tutaweza kupata ripoti kutoka kwa kijana wake yule anajulikana kwa jina Ismaili kama mimi.
Naam.
Naam, kwa hiyo shehe wetu alikuwa sikii vizuri na dua ndio kitu muhimu sana kwetu sisi wote, na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya ili aendelee na kazi ya dawa inshallah.
Mpe shifa. Amen. Amen.
Tuingie sasa kwa mada moja kwa moja. Kitabu cha Marko 1:17 ametoa ili andiko ndugu yetu Ibrahimu akiwa sehemu za Ruai. Hili andiko ni andiko muhimu sana ambalo linahitajika mtu akisoma asome taratibu, manake unaposoma haraka haraka hauwezi kupata point.
Naam.
Tunaanzia mstari wa 16. Andiko linasema, naye Yesu alipokuwa akipita kando kando ya bahari ya Galilaya, alimuona Simioni na Andrea ndugu yake wakitupa jarife baharini, kwa maana wote wawili walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha zile nyavu zao wakamfuata Bwana Yesu. Akaenda mbele kidogo Bwana Yesu akamuona Yakobo wa Zebedayo na Yohana ndugu yake, nao vile vile pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao kwa ajili ya kuvua samaki. Mara Bwana Yesu akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa kulipwa mshahara au wafanyikazi, wakaenda wakamfuata Bwana Yesu. Mstari wa 21 unasema, wote wakashika njia kuelekea Kapernaum, na mara siku ya Sabato wote wakaingia katika sinagogi, na Bwana Yesu akawafundisha. Hapa ndugu yangu au ndugu yetu Ibrahim ameleta hoja nzuri sana, na pia vile vile ni changamoto kwa wasikilizaji wetu, mada ikiwa Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa na imani moja, imani ya haki, imani ya dini ya Uislamu. Kwa hiyo kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaingia duniani, Kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaingia duniani, Nabii Isa bin Maryam alikuwa anatumia nyumba yake ya ibada ikiwa inajulikana kwa jina msikiti Kiswahili, Kiingereza mosque, Kibrania sinagogi. Na msikilizaji, ukikumbuka nilipokuwa nafundisha nilijenga hoja na nikauliza, katika makanisa yote yale unayafahamu duniani, iwe ni Catholic, iwe ni Anglikana, iwe ni Orthodox, iwe ni Coptic, iwe ni Legio Maria, iwe ni Salvation Army, Maximum Miracle Center au Minimum Miracle Center au Full Gospel au a Half Gospel, zote ziweke pamoja, iwe ni dini ya Korino au dini ya ADC, yote tupate moja ambayo aliingia Bwana Yesu akafanya ibada. Hatujapata hilo jawabu mpaka hivi sasa, na twasubiria kama kuna yeyote anaweza piga simu aka challenge, basi tunasubiri. Swali la pili, kama litapatikana kanisa limejengwa wapi duniani? Kama ni Europe tuambiwe America, Germany, Italy, France, England au Canada. Kama ni China au Arabuni, au kama ni Afrika inapatikana South Africa, Central Africa, East Africa au West Africa. Hiyo hoja imesimama, na ndio maana Ibrahimu amesupport kipindi na ili andiko, na Wakristo wanalifahamu hili, maana waliimba. Kuna wimbo ya Sunday School waliimba wakisema, I will make you fishers of men, if you follow me I will make you fishers of men. Kwa hakika ni pointi nzito sana ambayo inaongeza nguvu kwa yule anafanya utafiti wa kutafuta dini ya haki. Katika muktadha wa imani utakubaliana na sisi tumesimama hapa, na mada hii inaendelea next week. Tutaangalia, je, ile nyumba ya ibada alitumia Bwana Yesu iko wapi na ilijengwa na nani? Tutafika hapo inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia. Ibrahimu ameendelea kutoa katika kitabu cha Yeremia 7:1. Kitabu cha Yeremia 7:1, sijaelewa alikusudia nini, lakini wacha kwanza tuingie hapo ndio tuweze kushirikiana pamoja. Yeremia 7:1. Hilo ni andiko ambalo limetolewa na ndugu yetu Ibrahim akiwa sehemu za Ruai. 7:1 Yeremia, andiko linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana Mungu wake likisema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa nyumba ya Yuda mnaoingia katika mlango huo ili kumwabudu Bwana Mungu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha nyinyi mahala hapo. Aya hii au andiko hili katika kitabu cha Biblia limetolewa na ndugu yetu Ibrahim, linakusudia mwadhini. Kiangalia hapo linamtaja Mwenyezi Mungu wakati mwadhini unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasema pale njooni katika njia ya kheri, hayya alal falah, mje katika kufaulu. Lakini ndugu zetu hawajalifahamu ile andiko, na ndio ndugu yetu Ibrahimu anasema nifafanue kama ni siasa au ni makusudi kukwepa andiko hili, kukosa kulitumia likawachwa na Waislamu. Ukumbuke mada Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana Mariamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani yao ni moja, imani ya Uislamu. Na ukiangalia katika mafundisho ya Bwana Yesu kwa kitabu cha Biblia, alipoulizwa na Wayahudi alisema hakuja kutangua Taurati wala manabii, hakuja kuwapinga bali kutimiliza haki. Ina maana kuwa ule mwadhini uliadhiniwa miaka ile ya nyuma na manabii waliotangulia, Yesu aliwaunga mkono. Lakini leo anayesema anafuata Bwana Yesu, utapata wengine wameweka kengele, hawatumii tena maandiko haya Yeremia 7:1. Ameweka kengele inagongwa kuitana, au ukipenda katika lugha nyingine mbiu ya mgambo kwa ajili ya ibada ya watu wa Jumapili. Watu wa Jumamosi nao wana njia yao ya kuitana, namna wanavyotangaza, na kuna wengine wanatumia ngoma na kadhalika. Hayo yote yanakwenda kinyume na alivyofundisha Isa bin Maryam, maana hiyo si imani yake kabisa, ni imani potevu ambayo inakwenda kinyume na imani ya dini aliyokuwa nayo akiwa duniani, na atakaporudi hiyo hiyo ndio dini anakuja kuingia, dini ya Uislamu. Kisha akatoa Mathayo 16:18. Mathayo 16:18, maandiko ya ndugu yetu Bwana Ibrahimu akiwa sehemu ya Ruai. 16:18, andiko hilo linasema, kitabu ni cha Mathayo. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hapa ni siasa ilitumika. Walijaribu sana kutafuta njia ya kuondoa msikiti kupatikane kanisa katika ministry ya Bwana Yesu, lakini kwa bahati nzuri hawakufaulu. Maana ukimwangalia Musa halitambui kanisa, hakujenga kanisa. Nabii Daudi vile vile, Nabii Ibrahimu, nyumba iliyopatikana duniani imejengwa ni msikiti ambao hivi sasa twazungumzia, na hija ambayo ni ibada ya mwisho katika nguzo tano za Kiislamu inafanywa na Waislamu, ilianzishwa pale na Nabii Ibrahimu alayhi salam, Na mwanawe Ismail pamoja na mama yake Hajra. Ndio ametoa aya katika Suratul Bakara aya ya 125 mpaka 27. Katika Quran sura ni ya pili, sura ya pili aya 125, ili tumuone Nabii Ibrahimu alijenga kanisa au alijenga nyumba gani. Mada ni Uislamu ndio dini ya haki. Nakumbuka Nabii Isa bin Maryam au Yesu mwana Mariamu alisimama katika nyayo za mitume wale waliotangulia, na tumempata yeye hakutambua kitu kinaitwa kanisa, ila msikiti ndio ilikuwa nyumba yake ya ibada. Tukija kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, Qurani sura ya pili aya 125 anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, aya inasema, nakumbukeni habari hii tulipofanya nyumba ya Alikaba iwe mahala pa kuendea na watu na mahala pa salama na mahala alipokuwa akisimama Nabii Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusali, maana tulimuhusia Nabii Ibrahimu na Ismaili tukawaambia, itakaseni na muisafishe nyumba yangu kwa ajili ya wale wanaoizunguka kwa ajili ya kutufu na kwa ajili ya wale wanaorukuu na kusujudu hapo pia. Aya ya 26, 126 inaendelea kusema, nakumbukeni habari hii aliposema Nabii Ibrahim alayhi salam, ewe Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe wa salama na uwe makazi, uwe wakazi na uwape wakazi wake matunda. Yani aya inasema, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe wa salama na uwape wakazi wake matunda katika maisha yao, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza kwenye adhabu ya moto, napo ni mahala pabaya zaidi kabisa pa kurejea. Ndio napata kutokana na dua hii mfano ulio hai ni kuwa mvua inaponyesha inanyesha kwa shamba la muuaji, kwa shamba la mchawi na shamba la Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anatekeleza amri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habagui, lakini siku ya mwisho, siku ya hukumu, ndio utakuja kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wako utakuwa mahala pabaya kabisa. Aya 27, aya 127 katika Suratul Bakara inasema, nakumbukeni habari hii pia Nabii Ibrahim alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismaili mwanawe pia, wote wawili wakaomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mola wetu, tutakabalie amali zetu Utukubalie amali yetu hii ya kujenga huu msikiti wa Maka. Kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua. Ewe Mola wetu, tufanye tuwe wanyenyekevu kwako, na miongoni mwa kizazi chetu pia wafanye wawe wanyenyekevu kwako, na utuoneshe njia za ibada yetu, na utusamehe, bila shaka wewe ndiwe mwenye kusamehea na mwenye kurehemu. Hii ni dua aliomba Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na kutokana na aya hii ya 127, Nabii Ibrahimu alayhi salam alifanya kitu kinaitwa renovation katika lugha ya Kiingereza. Renovation si kujenga, ni kitu ilikuwepo, sasa alirekebisha pale palikuwa pamezeeka au pamechanika chanika. Inathibitisha au ni confirmation kwa yule anayesikiliza. Msikiti wa Maka, kama ulikuwa unafikiria ulijengwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kumbuka aliyefanya renovation ni Nabii Ibrahimu alayhi salam na mwanawe Ismail. Je, kama hawa walifanya renovation, je, aliyejenga basi atakuwa ni nani? Ukirudi katika historia kule nyuma utapata Nabii Adamu alayhi salam na mke wake Hawa wote walikutana pale mara yao ya kwanza na wakatekeleza ibada yao pale wakiwa na imani ya Uislamu. Katika andiko lingine amelitoa ndugu yetu Ibrahimu katika kitabu cha Yohana 13, lakini naona muda haupo na sisi, umekatika kabisa. Kwa hivyo inshallah hiyo maandiko imebaki, tukijaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kuyashughulikia next week panapo majaliwa. Nilivyosema mwanzo, nirudie tu tena kusema Sheikh wetu Mustafa Marjan alimaarufu Mzee wa Tala wa kipindi cha Dini ya Haki usiku, hali yake ilikuwa sio nzuri, ni mgonjwa, na inshallah tumfanyie dua sote ili Allah subhanahu wa ta'ala ampe shifa aendelee na kazi ya dawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hadi juma lijalo Jumatatu, Mola akipenda. Maasalam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Dua after Adhan